Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa majina naitwa Dora Kimaro, na huyu aliyekuwa kushoto ni mume wangu na watoto wangu wote pamoja na wamwali. Tuko mbele ya madhabahu hii. Kwa kweli tunao sababu kubwa sana ya kumshukuru Mungu. Ushuhuda wangu ni kuhusu shule ambayo Mungu alitupa, ambayo tunaimiliki. Shule hii inaitwa Yakini Primary School, iko pale Kisongo. Nilikuja kanisa hili nikiwa na mambo mengi mno, lakini toka nifike katika madhabahu hii sijawahi kujuta tena. Na sio kujuta tu, nimekuwa nikimuona Mungu wa madhabahu hii akinichukua hatua moja kunipeleka nyingine. Amenichukua mimi pamoja na huduma yangu, pamoja na shule yangu. Mwaka 2018 ndio ushuhuda huu ulipoanzia. Nayo primary, pia tunayo sekondari. Sasa katika sekondari ilikuwa tuna form 1 ambayo ilikuwa na watoto 21. Mnajua, nadhani watu mlioko kwenye elimu mnaelewa changamoto ya shule yote mpya. Huaga ni ngumu sana kuiendesha. Kwanza hakuna mzazi anaweza kukuamini akakupa mtoto wake. Kwa hiyo tukawa na watoto wachache sana. Wale watoto 21 tulifika mahali wakaingia form 2, ikafika hatua ambayo sasa ndio huo mwaka jana, ili waweze kufanya mtihani wa form 2. Kwa kweli hilo jambo tulipata mtu aliyekuja kutuambia kwamba kwa kweli kama hii shule hamtafanya vizuri form 2, ni kwamba hii shule imedumbukia korongoni. Fungeni milango mrudi nyumbani. Lakini kama form 2 watafanya vizuri, basi ni kwamba shule itainuka na ndipo jina litaweza kutoka. Hilo jambo lilituingia kwa undani sana na tukakosa amani. Hatukujua kitu cha kufanya, lakini niko katika madhabahu hii na kila siku tulikuwa tunatangaziwa na Baba Askofu kwamba hakuna aibu, na niliamini kwamba kweli hakuna aibu. Lakini kitu cha ajabu kabisa, hofu ilituingia. Na hii hofu haikutupiga sisi tu, iliwapiga pia na wale watoto ambao sasa wanaingia katika chumba cha mtihani kufanya mtihani wa form 2. Nilifika shuleni wakaniita, wakaniambia, mama, tumefunga kwa siku 3 tukiutafuta uso wa Mungu, hatujui tufanyeje. Kwa hiyo tunakuomba mama, ukamwite huyo mchungaji wako atuombee ili tuweze kufaulu na kuweza kupita. Nikaondoka mbio nikaenda kwa Pastor Laki. Kufika kwa Pastor Laki nikamweleza kwamba Pastor, nakuomba twende shuleni kwetu ili watoto waweze kupata na alama nzuri ili tusije tukapata aibu. Ukweli yani ni kitu cha ajabu sana kilichotendeka pale kwa Pastor Laki, kwa sababu Pastor Laki aliniambia hivi, sitakaa nisahau hayo maneno. Aliniambia, ina maana Mama Devi unataka shule yako ipande juu, isikike, iwe ya kitaifa na ya kimataifa? Nikamwambia ndio, ndio kitu ninachotaka. Akacheka, alicheka mno. Sasa mimi niko na, mnajua mtu ambaye yuko mahali pagumu. Alipomaliza kucheka akaniuliza hilo swali mara ya pili, je, unataka shule yako ipande juu, ijulikane kitaifa na kimataifa? Nikamwambia ndio. Akacheka tena. Sasa mimi nikabakia na kile kicheko, lakini kiliniingia moyoni na kikawa kama kinaniponya. Na pale pale aliomba, lakini kweli yale aliomba mpaka leo siyakumbuki. Nilibakia tu kwenye ile furaha aliyokuwa nayo. Hazikupita siku nikaenda kwenye zoni, nikashirikisha zoni yangu, lakini shuleni palikuwa pagumu mno. Ilipofika saa ya mtihani, Mungu alitenda kwa kishindo. Wale watoto waliweza kupata division 1 wote.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Kabla yani wakati nimeenda kwa Pastor Lucky, Jumapili hiyo nilikuja hapa kanisani. Kuna neno baba askofu alilisema kabla ya hiyo matokeo. Akasema hilo neno nalingojaga alirudia, sijawahi kumsikia akilirudia tena. Akasema Mungu anaenda kuwadeki aibu yenu. Anaenda kuwadeki. Sijui kama kuna anayelikumbuka, lakini mimi pia liliniingia moyoni. Sasa nikagundua kwamba kumbe hii aibu ninayotembea nao Mungu anaenda kuideki, na aibu haipo juu ya madhabahu hii. Kwa hiyo mimi ninajua ni mshindi kati ya washindi. Sasa mwaka huo huo, mwaka jana, Mungu hakutuacha. Ikafika mtihani wa darasa la 4 standard 4. Wale watoto wakafanya wonders mpaka tukashika top 10 katika taifa la Tanzania.
Hallelujah.
Bado ninarudi katika lile neno la Pastor Lucky kwamba unataka shule ijulikane kitaifa na kimataifa. Kuhusu mataifa, nikapigiwa simu kutoka Ujerumani na Marekani kwamba hongereni sana. Hiyo namba mlioshika ni namba ya juu sana.
Hallelujah.
Na hapo hapo nikamsikia naibu waziri wa elimu akitangaza kwamba namba 1 mpaka namba 10, akazitaja. Mwisho akasema kuna shule iliyoko huko Arusha inaitwa Yakini. Akaitaja jina akasema ndio imekuwa namba 10. Kwa hiyo tukawa top 10 katika taifa.
Amen.
Lakini Mungu hakuishia hapo. Mwaka huu tumeanza tena maisha, tukawa na class 7, darasa la 7 ambao nao walikuwa katika hali ya kujiandaa kwa ajili ya mitihani. Toka Januari mpaka imefika mwezi huu wa 11, kwa kweli kilikuwa kipindi kigumu sana kwa shule. Nakumbuka ilibidi baba askofu aingilie kati swala la shule kwa ajili ya kuliombea. Tulipiga mahali pagumu mno. 7 walipita mahali ambapo hatukutegemea. Maana tulikuwa tunapigwa na magonjwa, tulikuwa tunapigwa na kila aina ya radi ambazo zilikuwa zinatumwa katika ile shule. Lakini hatukuwa pia tukijua kwa nini tunapitishwa mahali pagumu hivyo. Lakini namshukuru sana Mungu wa madhabahu hii, maana baba askofu hatujawahi kumshirikisha kuhusu shule, lakini alituita tena kama familia na akatutamkia neno kwamba hili jambo mnalopitia Mungu anaenda kulikomesha, na zaidi ya yote Mungu anaenda kuwainua. Haikupita muda, juzi matokeo yametoka. Kweli Yakini imeshika namba 1 ki wilaya, ikarudia namba 1 tena kimkoa, na katika taifa ikashika namba 21.
Oh.
Makofi yote haya mlioyapiga yanastahili yafike katika kiti cha enzi,
Amen. Amen.
kwa sababu si kwa nguvu wala kwa uweza, bali ni kwa Roho wake. Tunamshukuru sana sana Mungu kwa muujiza mkubwa namna hiyo. Tulipotangaziwa juzi kwamba mmeshinda, tuligundua kwamba kumbe tulikuwa tunashindana. Sisi hatukujua kwamba tunashindana. Ni kweli shule yetu wanafundisha na ni kweli watoto wanashikiwa chini mno kielimu, lakini hatukujua kwamba tuko kwenye mashindano. Kwa hiyo tulipopigiwa simu kwamba mmeshinda, tulishtuka pia. Tuliposhtuka tukasema hapana, watu walioko kwenye mashindano ina maana wanajitambua. Sasa sisi kama hatukujitambua, yupo aliyekuja kwenye haya mashindano ambaye ni Kristo mwenyewe, na alikuja kupitia madhabahu hii. Alishuka kutoka katika kiti chake cha enzi, akaacha utukufu na kila kitu, akaja akatubeba katika mbawa zake Yakini, akatuweka namba 1. Na siku zote namba 1 ni Kristo mwenyewe, kwa sababu kuna pambio tunaimbaga. Hata hapa juzi nilisikia tukisema Yesu ni namba 1, ni namba 1 kweli. Kwa hiyo nimerudi ili nimwambie Mungu asante